Yes, baada ya ukimya muda mrefu kati ya Rayvanny pamoja na Marioo kuwa pamoja kufanya kazi kwa pamoja, sasa hivi wamerudi tena baada ya kushirikishwa Marioo kwenye ngoma ya Rayvanny ambayo amemshirikisha pia Harmonize, na kama tunavyoelewa kwamba Rayvanny alitease weekend hii kwamba aliachia lini goma, alitaka zifike comment 500, 5000 and then aliachia goma, na kweli comment 5000 zikafika. And then usiku wa kuamkia leo ameliachia goma. Goma linaitwa Pere. Rayvanny, Harmonize pamoja na Marioo, mtu tatu zimekutana ndani ya track moja. Na kama tunavyoelewa kwamba maneno yalikuwa ni mengi sana baada ya Marioo kuingia kwenye mahusiano na Paula, na kama tunavyoelewa kwamba Paula alishawahi kudate pia na Rayvanny, so ikawa ni kama maneno ni mengi sana kwamba baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba tayari kwamba Rayvanny na Marioo urafiki wao ule ulishakufa, kwa sababu tunaelewa walishashirikiana kwenye baadhi ya ngoma kama Tekero, lakini pia Anisamee, au sio bana? So imekuwa ni kama blessing pia kwa wawili hawa tena kurudi kwenye track moja, collab nzito sana kati ya Rayvanny, Marioo pamoja na Harmonize, mtu tatu ndani ya track moja. So Rayvanny imekuwa ni utaratibu wake wa kufanya kazi na wasanii mbalimbali, na sasa hivi nikizungumzia msanii ambaye amefanya collab na wasanii wengi basi ni Rayvanny, wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania. Nazungumzia amefanya collab na Diamond Platnumz, collab nyingi sana. Amefanya collab pia na Alikiba kwenye ile ya album yake ya The Big One, ngoma inaitwa Naoa. Lakini pia amefanya collab na Marioo na Harmonize. Hawa wote pia ni wasanii wakubwa hapa nchini. Kama vile Rayvanny hataki ugomvi na mtu yoyote, yeye kwake kila mtu yuko naye sawa na anapiga naye story na then wanaingia studio na kufanya kazi na vitu kama hivyo. Lakini jambo kubwa ambalo baada ya kuachia hii ngoma ya Pere ambayo pia inaendelea kufanya vizuri na kwenye mtandao wa Audiomack iko trending nambari 1. Kuna kitu kimoja hivi kwenye kupitia kwa hao wasanii watatu, kama tunavyoelewa goma likiwa linatoka lazima msanii pia ahusike pia kulipush. Kama mkiwa mmefanya collab pia msanii mwenzako pia ambaye amefanya collab naye pia analipush. Sasa mpaka time hapa ukipita kwenye page ya Harmonize, yeye Harmonize hajaposti chochote kuhusiana na hili goma ile jipya ambalo ameshirikishwa na Rayvanny, kama vile hajaanza pia kupush hili goma ikiwa yeye pia ameshirikishwa. Lakini ukipita kwenye page ya Marioo, yeye Marioo bwana ameanza kusupport, ameposti pale clip kwenye kurasa yake ya Instagram kwa kuandika Pere Rayvanny Harmonize me out now, yani kwamba akisema kwamba Rayvanny feat Harmonize na mimi hapa limetoka, enjoy now. So nini ambacho kinachoendelea mpaka Harmonize mpaka time hii hapa hajaposti chochote? Ukipita kwenye Insta story yake hajaposti, na ni majira ya saa 4. Lakini pia hata ukipita kwenye Instagram yake yenyewe kabisa hajaposti, wala kwenye zile collaboration ambazo wasanii wanapeana hajapigwa collaboration pale Harmonize. So ni jambo gani ambalo linaendelea mpaka time hapo kwamba Harmonize hajaamua kusupport, ama ni mikataba ama ni nini, hatuelewi, kwa sababu kama tunavyoelewa kwamba collab, watu wakifanya collab sometimes huwa kuna mikataba ambayo watu wanaingia wasanii wenyewe kwa wasanii, ama tusubiri mpaka baadaye hivi Harmonize pia ataanza kulipush ile hapa goma la Pere la kwake mtu mzima Rayvanny. Na kuna watu ambao wanasema Rayvanny bila collab hatoboi, ni kwamba collab zinambeba. Unadhani ni kweli kwamba Rayvanny bila collab hatoboi, kwamba akiimba mwenyewe nyimbo haziendi? Hiyo pia niliona comment ya Arrow the DJ alicomment pia kwenye page ya Rayvanny kipindi ambapo ametease kwamba ana jambo na watu wa hawa wawili Marioo pamoja na Harmonize. Je, ni kweli Rayvanny collab huwa ndo zinambeba yeye mwenyewe abebeki? Mimi sijui hilo, tusubiri na kuona. Na kama nilivyokuambia hapo, hata ukipita kwenye page ya Rayvanny mwenyewe watu ambao amewa collaboration tunamuona hapa Next Level lebo yake Konde Gang pamoja na Bad Nation. So tusubiri mpaka mishale mishale Harmonize naye pia atalitizi logoma ama atalisupport logoma. Hii ni Cawabe Media, tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread X, kote tunapatikana at Cawabe Media.